ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Tumekutana kwa mara nyingine baada ya mapumziko ya muda mfupi, mapumziko ya Eidul Adha. Mimi naamini kila mmoja hapo alipo ni mzima wa afya, na kama ana matatizo basi ni yale matatizo ya kawaida, kwa sababu mwanadamu hakosi mitihani ya hapa na pale. Almuhimu ni kufanya subra na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea mitihani tulionayo. Ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na ametupa taufiki kuweza kufika hapa kwa lengo moja tu la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba ni ibada, ibada ambayo mtu anaandikiwa thawabu, lakini ni ibada ambayo inatupeleka katika kutatuliwa shida zetu, iwe ni shida zinazofungamana na mambo ya afya au zile shida zinazofungamana na maisha kwa ujumla. Na sisi tulikuwa tuna mambo mawili mbele yetu. Jambo la kwanza ilikuwa ni dua utamkin, ni dua ambayo tunataraji na tunategemea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuimarishe katika afya, yaani atuimarishie afya zetu. Ni dua ambayo tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuimarishie milango yetu ya mali. Ni dua ambayo tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuimarishie milango yetu ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa na kadhalika. Dua hii tuliambizana ya kwamba itaambatana na chakula kinachokwenda kwa anwani ya pilau dawa. Lakini kabla ya dua yenyewe na kabla ya chakula chenyewe cha pilau dawa, tutafanya karamu hapa ya kuwaita mayatima ili tuweze kula nao chakula. Na tumepata takriban mayatima 30. Tutakuwa nao hapa, tutakula nao chakula. Baada ya chakula itasomwa dua maalum, na nilisema dua tutakayoisoma Itakuwa ni dua ya Wasilatu Shafi, kitabu ambacho kimekusanya ndani yake majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Kwa hiyo baada ya kupata chakula na watoto yatima, tutanyanyua mikono tukisoma hiki kitabu cha Wasilati Shafi mpaka tutakapofika katika tamko linalosema makin lana fi ardhina tamkina. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuimarishe katika ardhi yetu, kutuimarisha, sababu lengo letu tunamuomba Allah atuimarishie afya zetu, atuimarishie mali zetu, biashara zetu, ndoa zetu na kadhalika. Kwa hiyo tukifika katika hili neno makin lana fi ardhina tamkina, pale tutapata fursa ya kuweka nia. Kisha tutaendelea na kitabu hiki cha Wasilati Shafi mpaka mwisho, na hapo sasa ndipo tutapowaamuru wale watoto yatima wakanawe mikono yao, na yale maji hayamwagwi, yale maji yatahifadhiwa kwa sababu tumeandaa kombe, kombe ambalo linatokana na aya za Qur'ani, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna alivyowaimarisha waja wake wema, namna alivyowamakinisha waja wake wema. Na sisi tunamuomba Allah kupitia kombe hilo atuimarishe na kutumakinisha kwenye majambo yetu. Kwa hiyo kombe hilo litachanganywa na hayo maji watakayonawa watoto yatima. Kisha maji yale yatawekwa kwenye chupa maalum. Chupa ile itafungwa vizuri. Siku hiyo ya dua ya tamkin, baada ya kumaliza kupata pilau dawa, wale wenye kadi watapatiwa kombe hili. Litatumika kwa ajili ya kunawa, litatumika kwa ajili ya kuogea, litatumika kwa ajili ya kudekia katika eneo lako la biashara au katika nyumba yako. Hautotumia kunywa kwa sababu maji yale yamenawiwa mikono, kwa hiyo hutotumia kunywa, lakini matumizi mengine yote inakubalika. Lakini kwa wale watakaobahatikiwa kupewa kombe hili, yani wale watakaobahatikiwa kupata kombe hili ni wale ambao wamejiandikisha kwenye pilau dawa na kisha tukawapatia kadi. Ili uweze kupata ile pilau dawa ni wewe kuonyesha kadi yako, kisha unawekewa chakula kile na unapewa kombe yako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atapitia njia za mkato, hakuna njia za panya siku hizi. Ni wewe umelipia shilingi 5,000, umepatiwa kadi, utapatiwa kombe na utapewa kile chakula cha pilau dawa. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kushiriki pamoja na sisi kwenye dua, hao hatutowatoza pesa yeyote. Kushiriki kwenye dua ni bure, lakini kupata pilau lazima uwe umechangia. Kupata lile kombe lazima uwe umechangia, kwa sababu mambo yote haya yanahitaji gharama. Kwa mfano hili kombe kuna kuwalisha watoto yatima ni gharama, lakini pilau inahitaji wapishi, inahitaji viungo, chakula chenyewe, wanyama ni gharama. Kwa hiyo atapata yule atakayechangia. Wewe ambaye hukuchangia utashiriki kwenye dua bila kupata vitu hivi. Na mambo haya jamani, yana umuhimu mkubwa sana, kwa sababu hii dua sio ya kukuimarisheni tu au kukumakinisheni, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala abatilishe aina zote za uchawi zilizotusibu katika miili yetu. Lakini tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee miguso yote ya kishetani tulionayo katika miili yetu. Lakini tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hasadi pamoja na vijicho. Tunapozungumza vijicho, mtu anadhani ni jambo la kupuuzwa hili. Hili sio jambo la kupuuzwa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, basi kijicho kingeitangulia kudra ya Mungu Namna kilivyo na madhara kwenye maisha ya binadamu. Kijicho kina madhara kwenye afya za watu, kijicho kina madhara kwenye milango ya mali, kijicho kina madhara katika biashara, kijicho kina madhara kwenye ndoa, kijicho kina madhara katika maisha ya binadamu kwa ujumla. Sasa dua hiyo ya tamkin tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mazongezonge yote hayo, na mimi naamini tunakwenda kufanikiwa, tusemeni inshallah. Hili ndio jambo la karibu lililoko mbele yetu. Lakini pia baada ya dua hii ya tamkin kuna dua ya khawasi ya ndoto. Tulisema wapo watu ambao hawaoti kabisa, lakini kuna wengine wanaota ikifika asubuhi tayari wamekwisha ghafilika, wamesahau kile walichoota. Na kuna wengine wanaota na wanakwenda kwa mashehe ili wawapatie tafsiri ya ndoto. Shekhe anamwambia ndoto yako inabashiri kheri, inabashiri mafanikio kwenye afya, au inabashiri mafanikio katika mali, inabashiri mafanikio katika biashara, kwenye ndoa na kadha na kadha. Lakini anakaa kuyangojea hayo mafanikio, hayaoni ng'o. Yaani atasubiri na kusubiri, mafanikio hayaji. Nilikuelezeni kwamba kwenye mafanikio ya aina yoyote hakukosekani mambo haya: awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, viziwizi vya kichawi au viziwizi vya kishetani. Wapo wanaozuiliwa kuyafikia mafanikio kwa sababu ya miguso ya kichawi, na kuna wengine wanazuiliwa kuyafikia mafanikio kwa sababu ya vizuizi vya kishetani, japokuwa wanalala wanaota ndoto zinazobashiri kheri. Sasa kupenda kuviondosha viziwizi hivyo. Lakini kuna mtu mwingine analala anaota, akienda kwa shekhe kupewa tafsiri, anaambiwa ndoto hiyo inabashiri mabalaa, na kweli mabalaa hayo yanamfika, iwe ni kwenye afya, iwe ni kwenye mali, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa na kadhalika. Lakini hajui namna gani afanye kwa ajili ya kuyaepuka mabalaa hayo. Njia pekee ni dua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekwisha kushukia. Dua ina uwezo huo. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kuliziwia balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Wengi mmeota ndoto zinazobashiri mabalaa, na huenda mmepewa tafsiri kwamba muda si mrefu mabalaa hayo huenda yakakufikeni. Kitu pekee kinachoweza kuyazuia mabalaa hayo ni dua, kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukijipinda kikweli kweli, ukauhudhurisha moyo wako, ukawa na iman, ukawa na ikhlas, ukawa na yakini, dua huwa haikosei. Mtume anasema yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga na wala haikosei. Ukiona umeomba dua alafu umeenda patupu, mkoseaji ni wewe. Lazima ujikague umekosea wapi. Kwa hiyo mabalaa ambayo mnayaona kupitia ndoto, njia pekee sahihi ya kuyaondosha mabalaa hayo ni dua, na ndio maana tunakuleteeni dua ya hawasu ya ndoto. Mimi naamini sote tutafuata utaratibu, na tukifuata utaratibu mimi nadhani tutafanikiwa. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini kwa wale wasioota kupitia hawasi hii tunayokwenda nayo, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue ndoto zao. Na wale ambao wanaota ikifika asubuhi, tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao, kwa sababu ndoto si jambo la kupuuza. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, akazigawanya ndoto kwenye mafungu matatu. Fungu la kwanza akasema kuna mtu anaweza akalala akaota ndoto na ikawa ile ndoto aliyoiota bushra min Allah ta'ala, ni bishara itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ima anaonyeshwa jambo zuri ili afanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au anaweza akawa anaonyeshwa jambo baya ili afanye harakati ya kulikimbia hilo jambo baya. Na huwezi kuyaendea mazuri unayoyaona kupitia ndoto au kuyakimbia mabaya unayoyaona kupitia ndoto isipokuwa ni kwa msaada wa dua. Na sisi tunapoenda kumwomba Allah kupitia msaada wa dua atufikishe kwenye hayo mazuri tunayoyaona kupitia ndoto, lakini atuepushie hayo mabaya tunayoyaona kupitia ndoto. Tusemeni amen. Kwa mfano, ndoto ambazo zimekuwa zikiulizwa sana, alhayatu walhasharatu wa dawabul ardhi, ni ndoto za majoka, ndoto za wadudu watambaao ardhini, mfano wa mende, kunguni, mijusi hii, tandu hawa, lakini na wanyama watembeao ardhini, mfano wa simba, chui, fisi, mbwa, mbweha. Watu wamekuwa wakiota sana ndoto hizi. Wanawazuoni mabingwa wa kufasiri ndoto wanasema mara nyingi ndoto hizi zinabashiri mambo mabaya. Sasa wewe ambaye unaota ndoto za majoka, ndoto za wadudu wanaotambaa ardhini, wale wenye kuuma na wasiouma, ndoto za wanyama wakiwemo simba, mbwa, mbweha, fisi na kadhalika, ndoto hizi wafasiri wa ndoto wanasema zinabashiri mambo mabaya kabisa. Na ndoto inayoongoza kwa ubaya ni ndoto ya nyoka. Wafasiri wa ndoto wanasema ndoto inayoongoza kwa ubaya ni ndoto ya nyoka. Kwa nini? Kwa sababu wanasema Ibilisu alaihi laana, Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, alipotaka kwenda kumkhadaa, alipotaka kwenda kumdanganya baba yetu Adam, alivaa sura ya nyoka kisha akenda. Na kuhusiana na Ibilisi, Mwenyezi Mungu anasema ash-shaytanu lakum aduwwun, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, hakika shaitani ni adui yenu nyinyi binadamu, kama ni adui yenu basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Sasa ikiwa Ibilisi ambaye ni adui yetu sisi alivaa sura ya nyoka, basi mtu yoyote anayeota nyoka basi ajue huyo ni adui yake wa kibinadamu au wa kijini. Inategemea huyo nyoka amemuota anafanya nini. Lakini ukiota nyoka tu jua ni adui yako, ima ni jirani yako ama ni ndugu yako au ni mtu wa kwingine kabisa ambaye anahawili kukufanyia wewe uadui. Inategemea huyo nyoka umemuota vipi. Lakini wafasiri wa ndoto wanasema wakad takunu sultana, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya nyoka tafsiri yake ikawa ni mtawala ambaye anaweza kukufanyia dhulma wewe. Wakad takunu zaujatan wa waladan, na wakati mwingine unaweza ukalala ukaota nyoka akawa ni mkeo au mtoto wako wa kiume. Wakati mwingine unaweza ukalala ukaota nyoka adui yako akawa ni mke au akawa ni mtoto wako wa kiume. Haya yanatokea sana. Tena wafasiri wa ndoto wakasema ndoto hizi zinatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu, hakika baadhi ya wake zenu, sio wote, ikatumika tabiidhi hapa, hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu wa kiume ni maadui kwenu, basi wachukulieni tahadhari. Kwa hiyo ndio maana wakafasiri kwamba wakati mwingine unaweza ukaota nyoka ikawa ni uadui unaotoka kwa mkeo au ikawa ni uadui unaotoka kwa mtoto wako wa kiume. Na ndio maana majuzi nilikupeni tafsiri, mtu ambaye anaota amelala akaota nyoka anazunguka ndani ya chumba chake au ndani ya nyumba, ni maadui anaoishi nao. Ndio ni sawasawa na ule usemi unaosema kikulacho kinguoni mwako. Mtu anaweza akawa ni wa karibu yako, lakini akawa anahawili kukufanyia uadui. Nilisema inategemea huyo nyoka umemuotaje. Wafasiri wa ndoto wanasema waman qatala alhayya, Na yoyote atakayelala akaota anapigana na nyoka, anagombana na nyoka, qatala aduwa, basi hayo ni mapambano yaliyoko baina yake yeye na adui yake. Huenda adui anapambana kwa ajili ya kukuangamiza na wewe unapambana naye kwa dua na dawa. Yaani ukilala ukaona wewe unaota unapigana na yule nyoka, basi jua kwamba katika maisha yako ya uhalisia unapigana na adui. Adui anahawili kutaka kukuangamiza, lakini na wewe pia unajitetea kwa msaada wa dua au dawa. Tena wakasema wafasiri wa ndoto, fa in qatalaha, ikitokea yule adui umemuua, yule nyoka umemuua kwenye ndoto, yani unagombana na yule nyoka, ikatokea umemuua kwenye ndoto, wafara biaduika, hiyo itakuwa ni dalili ya kwamba adui yako katika maisha yako ya uhalisia umemshinda. Lakini kama inatokea yule nyoka ndio kakuuma wewe, adui yako katika maisha ya uhalisia amekushinda, kafanikiwa kukuingizia zile sumu za kichawi, amefanikiwa kukuangamiza. Na kuangamia kwenyewe inatokana na yule nyoka amekujeruhi kiasi gani. Ikiwa jeraha alilokupa yule nyoka ni kubwa, basi kadhalika maafa yatakayokukuta wewe katika maisha yako ya uhalisia pia yatakuwa ni makubwa zaidi. Ikiwa amekujeruhi kidogo sana, kwa hiyo hata madhara katika maisha yako ya uhalisia pia yanaweza yakawa ni magumu. Ndoto kama hizi madhara yake unaepukana nayo vipi? Ni kuhudhuria katika dua inayoenda na hawasu ya ndoto, na mwanzo wake ni kupatiwa dawa na karatasi maalum. Ukoge hiyo dawa, ulalie hiyo karatasi mpaka siku ya dua yenyewe. Lengo tukufungue kwenye ndoto, turejeshe kumbukumbu ya ndoto, tuondoe mabalaa kama haya uliyoyaona kupitia ndoto, lakini tukupeleke kwenye kheri unazoziona kupitia ndoto. Na wakasema maraa hayata mayita, kuna mtu mwingine anaweza akalala akaota nyoka ambaye kishakufa, kishajifia, hakushuhudia uhai wake. Umelala unaota nyoka kishakufa. Wafasiri wa ndoto wanasema kad kafaka Allahu sharrahu bighairi hawlin wala quwwa, Mwenyezi Mungu anakuwa amekukinga na kuepusha na shari ya adui yako bila wewe mwenyewe kupambana. Lala tu ukamwona kaota nyoka aliyekufa, basi kwamba wewe ulikuwa una uadui, lakini Allah amekuepusha na uadui huo bila mapambano ya aina yoyote, bila ujanja, bila nguvu. Usije ukadanganywa kwamba ulikwenda kwa mganga ndio ikawa ni sababu ya wewe kufanikiwa kumshinda adui. Umelala umemwota nyoka kafa mwenyewe, basi Allah amekuepusha na ubaya wa adui yako bila ujanja na wala bila nguvu ya aina yoyote. Lakini pia man adkhala hayatan baitan, yoyote atakayelala akaota amemuingiza nyoka kwenye nyumba yake, kaingia na nyoka kwenye nyumba, makara bihi aduu, ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atafanyiwa vitimbwi na adui yake, na huenda vitimbwi hivyo vikamuhusu yeye pamoja na familia, kwa sababu ni adui kaingia ndani ya nini? Ndani ya familia. Lakini vile vile maraa kaannahu qatala hayatan ala firashi, yoyote atakayelala akaota ameua nyoka kwenye kitanda chake, matat imraatu. In raa fi unuqihi haya, na atakayelala akaota kwenye shingo yake kuna nyoka kajiviringa, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu, fa innahu yutalliqu imra'atahu thalatha. Ndoto hii inabashiri mwanamume huyo atampa mkewe talaka tatu. Umelala unaota nyoka kajiviringa kwenye shingo, kwa sababu unapooa masulia yote ya yule mwanamke huo yako kwenye shingo yako wewe, umebebeshwa wewe mwanamume. Sasa ukishaona unamkata yule nyoka vipande vitatu, kisha anatoka kwenye ile shingo yako, ina maana kitendo hicho ni kumpa talaka mkeo. Tena talaka zenyewe zinakuwa ni tatu, na inategemea, yawezekana unamwacha mkeo kwa sababu ya sihru takrib, uchawi unaoleta farka. Kuna mambo yameingia katikati hapo yamekutenganisha.
Sasa vitu kama hivi, msaada pekee ni dua, kwa sababu adduau yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kuondosha lile balaa ambalo limekwisha kushukia, wa mimma lam yanzil, lakini pia ina uwezo wa kuzuia lile balaa ambalo bado halijashuka ili lisipate kushuka. Kwa lazima upate hii karatasi ambayo imeandikwa khairan natalaqahu au sharran tutawaqa. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Ulalie karatasi hii ikafungue ndoto zako, irejeshe kumbukumbu ya ndoto, lakini iwe ndio njia ya kuyafikia mazuri uliyoyaona kupitia ndoto, na iwe ni njia ya kuyaepuka mabaya, mabalaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha kupitia ndoto. Lakini kuna mtu mwingine analala, inamuijia ndoto majoka wamejaa kwenye nyumba yake, hana hata mahala pa kutia mguu, nyoka wamejaa kwenye nyumba yake. Tunaambiwa fa innahu yu'dhi fi baitihi aada, hakika mtu huyo atakerwa na maadui katika nyumba yake, lakini pia watu wa familia hiyo watakerwa. Kulala ukaona maadui wamejaa ndani ya, yani majoka yamejaa ndani ya nyumba, ndoto hii pia sio nzuri. Lakini kuna mtu mwingine analala, thumma yara fil manami hayatin tadkhulu wa takhruju min ghairi madara, kisha anaona majoka yanaingia ndani ya nyumba, kisha majoka yale yanatoka yenyewe pasina madhara ya aina yoyote. Yani wale nyoka wanaingia na kutoka bila kusababisha madhara. Fa innahum a'da'u min ahli baitihi wa aqribai, hakika hao nyoka ni maadui zake miongoni mwa watu wa nyumbani kwake na ndugu zake. Sababu ndugu ndio ana uwezo wa kuingia ndani ya nyumba yako na kutoka, anakuja anatoka. Sasa umelala umeota majoka yanaingia ndani ya nyumba yanatoka, lakini pasina kusababisha madhara ya aina yoyote. Basi wafasiri wa ndoto wanasema hao ni maadui zako, min ahli baiti wa akribai, miongoni mwa watu wa nyumbani kwako na ndugu jamaa zako. Lakini kama hawakudhuru, basi wanashindwa namna gani wafanye ili kukusababishia madhara. Na ndio maana siku moja bwana mmoja alikwenda kumhadithia mfasiri wa ndoto Muhammad ibn Sirin, akamwambia shekhe, nataka unitafsiri ndoto, unitafsirie ndoto. Inni raaitu kaanna hayatan tas'a, mimi nimeota nyoka anakimbia, wa ana atba'uha, wakati anakimbia mimi namfuata nyuma. Fadakhalat juhran, yule nyoka akaenda kuingia kwenye pango hivi. Alipoingia kwenye pango, wa fi yadi mishatun, mkononi kwangu mimi nilikuwa nina kitambaa hiki cha kufutia jasho. Fawada'tuha ala aljuhri, nikaenda kukiweka juu ya lile pango, kwenye lile shimo ambalo lile nyoka ameingia. Shekhe, naomba tafsiri ya hii ndoto. Kwa pamoja na mimi hapa, yaani bwana mmoja kaota ndoto, anakwenda kwa shekhe kumhadithia, shekhe, nataka unipe tafsiri ya ndoto hii. Mimi usiku wa jana nimelala nikaota nyoka yuwakimbia, na mimi nikawa ninamkimbiza. Yule nyoka akaingia kwenye shimo. Alipoingia kwenye shimo, mimi nilikuwa nina kitambaa cha kufutia jasho, nikafunika pale kwenye lile shimo. Tafsiri yake ni nini? Yule shekhe akamwambia, ataktubu mraa, we umechumbia mwanamke? Ikawa swali ni hivyo, na hata mimi ukiniletea maelezo ya ndoto ili nikupe tafsiri, kuna maswali naweza nikakuuliza. Wakati mwingine jawabu utakalonipa wewe ndio litanifanya mimi nijue tafsiri ya kukupa. Kwa hiyo bwana alipomuuliza shekhe tafsiri yake ni nini, kuota nyoka anakimbia, mimi nikawa namkimbiza, akaingia kwenye tundu na mimi nikafunika pale na kitambaa cha jasho. Shekhe, tafsiri yake ni nini? Shekhe akamwambia, ataktubu mraatan, we umechumbia mwanamke? Qala naam, yule bwana akasema ndio, mimi nimechumbia mwanamke. Pale pale shekhe akapata jibu, akamwambia, innaka satuzawiju mraatan, Au innaka satuzawijuha wa tarithuha, hakika huyo mwanamke ulomchumbia utamuoa, na baada ya kumuoa muda sio mrefu huyo mwanamke atakufa, na kwa sababu ni mwanamke mwenye mali atakuachia mali nyingi, utazirithi wewe. Huyo bwana akaenda kumuoa yule mwanamke kweli, baada ya muda si mrefu tu, muda mfupi tu yule mwanamke akafa, akamwachia dirhamu 5,000, akarithi yule mwanamke akajipatia. Mfano hii leo mabinti wapo, yani anachagua jizee lenye mali, jizee lenye pesa. Binti mdogo achagua jizee lenye pesa, anajua halina muda mrefu litakufa, alafu yeye atarithi. Wapo watu hao. Kwa ndoto hizi zinatafsirika. Wapo ambao wanatafsiriwa wanakutana na kheri kwa msaada wa dua, na kuna wengine wanatafsiriwa mabalaa wakipuuza, na kweli mabalaa hayo yanawafika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuengaenga na kutupa umri tuweze kushiriki katika khawasul ya ndoto. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Baada ya kuyasema haya, zoezi linalofuatia sasa kabla ya dua ni wale ambao wamelipia hii pilau dawa kugawiwa kadi zao, kwa sababu kadi ni muhimu. Hauna kadi au ukipoteza kadi huwezi kupewa kombe wala pilau dawa. Kwa hiyo ukipatiwa kadi yako itunze, usije kuniambia shekhe, mimi nililipa lakini nimepoteza kadi, kwani shekhe unikumbuki? Mimi sikukumbuki, mimi nakutana na watu wengi, ukipoteza kadi ndio basi tena. Kwa hiyo usije ukalia machozi ya damu hapa, shekhe bana, nililipa, ina maana unikumbuki kabisa, nilikupa siku fulani, ulikuwa umevaa kanzu ya rangi fulani, mimi sikukumbuki. Kwa hiyo ukipewa kadi yako itunze hii kadi. Kwa hiyo inshallah tutaita mmoja mmoja hapa ili tuweze kugawa hii kadi na baadaye tuingie katika dua. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.